Mfuatiliaji wa simulizi yetu ya Baba Mwenye Nyumba, na kukaribisha tena kwenye sehemu ya 15 au episode ya 15, ikiwa ni mwendelezo wa hadithi yetu hii au simulizi yetu hii nzuri sana ya kuvutia inayokwenda kwa jina la Baba Mwenye Nyumba. Basi usisahau kusubscribe kule YouTube ili uweze kupata content zetu nyingine, lakini vile vile usisahau kunifollow ili uwe karibu na episode nyingine tutakapoiweka. Karibu tena. Niliusikiliza ule ushauri wa rafiki yangu kisha tukaagana na kukata simu, huku nikibaki na tafakari kama nitaweza kufanya kile alichonambia. Nilikaa nikiwaza kwa takribani dakika 30 hivi mpaka usingizi ukanipitia. Nilikuja kustuka ni baadaye sana. Nilipoamka nilisikia kama kichwa kinaniuma hivi. Nilitafuta panado mle ndani kisha nikazimeza na kurudi kulala. Licha ya kutoka kusinzia muda mfupi au muda si mrefu, cha ajabu nilipata usingizi mwingine tena mzito ajabu. Basi bwana, ikafika usiku na wote baba na mama tukawa tupo nyumbani. Tulimaliza kula, tukazungumza kidogo na kutizama TV pale sebleni. Kisha mama akanyanyuka baada ya kuchoka na kuelekea zake chumbani kulala, huku mzee akibaki pale sebleni akijichelewesha makusudi tu ili awe na wa mwisho kuondoka anipe maelekezo. Kama ilivyo kawaida, alinyanyuka na kuniambia kuwa nisifunge mlango, atakuja chumbani. Alinyanyuka na kuelekea chumbani kulala, ambapo kimsingi huwa halali, isipokuwa utegea na kujilazisha kama mama usingizi ushamchukua, kisha utoka kwa kunyata na kuja chumbani kwangu. Nikiwa nimelala nilisikia mtu akipanda kitandani. Sikufunga mlango makusudi ili akija nimwambie kile nilichopanga kumwambia, ambapo kimsingi ulikuwa ni ushauri wa rafiki yangu alikuwa amenishauri. Mzee alipoanza kunishikashika mimi nilimkatalia na kumwambia staki. Kiukweli alishangaa sana, kwani sijawahi kumgomea hata kidogo. Aliniuliza kwani leo imekuwaje? Ndipo nilipoanza kumweleza kuwa mimi sasa hivi sitaki mahusiano na yeye, naogopa mama akija kujua nitakuwa nimehatarisha maisha na kazi yangu. Mzee baba mwenye nyumba aliniambia niache utoto, mbona hayo yote tulikuwa tushayaongea, sasa ni shetani gani huyo kaniingia na kusema niache kujichanganya, kwani alikuwa ananiwazia mambo mazuri sana, hivyo mimi mwenyewe ndio nataka tu kujivuruga. Aliniambia ni kama nimebadilika ghafla, kwani vipi au nimepata kakijana hapa mtaani ndio kananichanganya nini? Aliniambia hata mama akijua hawezi kuzuia chochote na kuwa atanihamisha pale nyumbani na kunipangisha nyumba kama si kunijengea kabisa, na kuhusu wazazi wangu kule Iringa kijijini atawajengea pia na kuwapa maisha mazuri, hivyo nisivuruge mipango hiyo hata kidogo. Binafsi sikuwa najua kama baba yule alitaka kunifanyia vitu vile. Aliponibana zaidi nilimwambia kuwa rafiki yangu ndio kanipa ushauri ule. Akasema nisiwe nawasikiliza sana watu, hasa marafiki, kwani wengine wana wivu, hivyo wananionea gere tu, wanaona kama mimi na faidi, hivyo nisiwe mjinga kiasi hicho cha kuipoteza bahati hii. Kweli mapenzi upofu. Yule mzee alinieleza maneno matamu na nikajikuta naanza kumwamini kabisa na kutupilia mbali ule ushauri niliopewa na rafiki yangu. Tuliongea sana na kujikuta muda umeenda sana, hivyo hatukuweza kufanya chochote. Mzee aliniambia nizingatie hayo alionambia na niyatafakari kwa kina, kisha akaniaga usiku mwema na kurudi chumbani kwao, na mimi nikalala huku nikiendelea kuzitafakari zile ahadi alizokuwa amenipa, ikiwemo ile ya kunipangishia nyumba na kuwajengea wazazi wangu kule kijijini. Kiukweli nilijiona kama mwenye bahati ya mtende hivi. Nilitafakari mpaka usingizi ukanipitia na kulala fofofo. Kesho yake kulikucha tena na hekaheka za usafi na shughuli za hapa na pale zikawa zinaendelea kama ilivyo kawaida yangu. Lakini wakati hayo yakiendelea, nilikuwa nikijisikia vibaya kwa mbali, hali ya kama ya mvurugano hivi wa tumbo na kichefuchefu kwa mbali. Kadri muda ulivyozidi kusogea, ndipo hali ile ilizidi kuongezeka na kufikia hatua ya kujisikia kutapika. Ndipo nilienda chooni na kisha nikatapika sana na kujisikia angalau vizuri kidogo, huku nikihisi kama homa hivi. Niliacha kazi zote nilizokuwa nazifanya na kwenda chumbani kulala. Kiukweli nililala usingizi mzito wa kama masaa 3.5 hivi na kuamka baadaye sana, ambapo hali ile ilikuwa imeisha. Ila kwa mbali nilihisi kizunguzungu. Hivyo nilitoka chumbani na kuelekea jikoni na kuchukua maji ya baridi ambayo nilikunywa na mengine kujimwagia kichwani kidogo, na ile hali ya kizunguzungu ikawa kama imeondoka hivi. Kiukweli nilikuwa kama sijielewi hivi, na hali kama hii haijawahi kunitokea. Nilikuwa nikiwaza huu ni ugonjwa aina gani unataka kunitokea?
Basi usikose kuendelea kufuatilia simulizi hii katika episode ya 16. Hakikisha umenifollow na umesubscribe channel yetu ya YouTube, kwani na mambo mengi mazuri na utafurahia. Tukutane kwenye episode inayokuja. Bye bye.